Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. MSETO Media, together everywhere.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, na wasalimu na naomba nizungumze nanyi kwa kifupi sana. Sasa hivi tunafahamu kwamba ni karibu mwezi mmoja toka kampeni zimeanza, na ni exactly mwezi huu huo mmoja shauri nililolifungua Mahakama Kuu Dodoma lilikataliwa, ambalo lilikuwa linapinga uteuzi wa Bi Samia Suluhu Hassan kwamba hakufata katiba ya CCM wala hata katiba ya taifa. Na wengine walifikiri kwamba basi sasa mahakama imeshakataa, huo ndio mwisho. Hapana, nilikata rufaa. Nilikata rufaa kwenda Court of Appeal, yani koti ya rufaa, na sasa ni karibu mwezi mzima, pamoja na kulipia gharama zote ili shauri lile lipitiwe tena na mahakama ya rufaa, bado tunaendelea kupigwa danadana, na sasa ni mwezi umepita, na kama ni swala la kampeni limebakiza mwezi mmoja tu. Kwa hiyo naomba niujulishe umma wa Tanzania kwamba kuna rufaa imekatwa lakini bado haijasikilizwa, kwamba kuna mchezo unaochezwa ili kuzuia hiyo rufaa isitoke, isisikilizwe mapema. God knows. Lakini niongee na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan. Mambo unayoendelea kuyafanya kwa taifa hili ndiyo yanayofanya Watanzania wengi wazidi kukukataa. Angalia, mpaka sasa, ingawa yeye hata asingelikuwa mgombea, Tundu Lissu bado anateseka tu. Haya, mkaona hilo kwamba halitoshi, mlipomwona Luhaga Mpina anaelekea kuwa tishio kwa Samia, hilo nalo mkahakikisha mmelizima. Mnaendelea kushughulikia hiyo rufaa, labda ichelewe au sijui vipi. Sasa wewe dada yangu, mdogo wangu Samia Suluhu Hassan, hivi unatafuta uhalali wa kuwa rais wa Tanzania kwa gharama yoyote ile? Kwa sababu kipindi hichi hukuwa umechaguliwa. Kwa hiyo naona unafanya kila unaloweza kufanya ili hatimaye tarehe 29 Oktoba wakutangaze labda kwamba umekuwa rais, umeshinda kwa kura. My dear, idadi kubwa ya watu wa nchi hii hawakutaki. Ni ukweli unaouma na itaendelea kuwa hivyo. Na kwa bahati mbaya sana, ikitokea ukatangazwa kuwa rais eti umeshinda uchaguzi, bado Watanzania tutaendelea kukukataa. Na hatutakukataa tu halafu tukuangalie. No, harakati za kuendelea kuhakikisha tunakutoa madarakani zitaendelea tu, zitaendelea. Rest assured kwamba kuna siku utakuja kuondoka. Wameshasema Watanzania wengine, ninyi mmeendelea kutia pamba kwenye masikio, sawa, endeleeni tu, lakini hakuna jambo lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Ombi langu kwa Watanzania wenzangu wenye uchungu na nchi hii, Na najua mko wengi, kataeni tena, kataeni kabisa kupiga kura. Kataeni kwa sababu kura katika nchi hii kisheria sio lazima upige kura, na usipopiga kura haujatenda kosa lolote. Kupiga kura au kutokupiga kura ni uamuzi wako. Kataeni, msimuendorse huyu mama ambaye analiburuza taifa hili akiwa ametia pamba masikioni. Tanzania itakombolewa, iwe leo, iwe kesho, iwe baada ya tarehe 29 Oktoba. There comes a day hii nchi itakombolewa.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. MSETO Media, we connect everywhere.